Hi guys, mko aje? It's your boy Gabu Maze. Na leo nimekuja happy new year, happy new year to you all. So guys, tumevuka mwaka na hii ndio tulikuwa tunaongoja mwaka wenye mafanikio. Kutoka kuna wengine wetu ambao hatujafanikiwa, but tunaendelea tu kujituma. So guys, nilikuwa ninaomba tuweze kusaidiana mawazo, kimafikira, kifedha, tuone angalau venye kutakuwa. So guys, kama mimi sikuenda Christmas. So far niko Ruiru, vitongojini mwa Ruiru. Niko hivi, niko job, naelekea job, niko kwa barabara. So guys, kitu yenye ilifanya kama mimi sikuenda Christmas ni moja, na ndio hiyo imenileta hapa hivi, angalau tuweze kusaidiana one two. So guys, by the way, huko home mi bado sijajenga. Hata ningeenda Christmas, hiyo ni kama kujiletea aibu, itakuwa sherehe ya maana na haibambi. So guys, imenibidi niende live at least, ama nichukue video at least, kuna mwenye hii sauti yangu itamguza, na kuna mwenye angependa kunisupport through content zangu, through beste, through rafiki, through ule moyo wa kujitolea. So nilikuwa naomba hivi guys, sitaki kujenga nyumba kubwa. Hiyo sijafika. Ni ile usaidizi yenu penye ile matoleo yenu penye itatufikisha hapo, pia nitashukuru. So guys, hata mkiniona hivi, hii ni stand, bado naenda kutafuta kaunga. Utoa hadi huko kazini, unakaziwa sijui nini, mbona unatengeneza hizo vitu hapa? Lakini sasa inabidi tu, kwa sababu hata mimi nataka ni make space yangu muendelee kuongezeka. Na kama huja subscribe guys, remember to subscribe. Comedy content zinakuja mingi mingi sana. So guys, mimi nilikuwa naomba hivi, wa kujitolea mabati, acha hiyo nduthi ipite kwanza. So kuna mwenye alikuwa anasema for example atoe mabati mbili, mabati moja, hata shilingi 10 bado hiyo ni pesa, itanisaidia mahali. Mmoja atoe 10, mwingine atoe 10. By the end of the day utapata imekuwa pesa ya kununua hata misumari ya mabati ama hii misumari ya kupiga. Najua huku kwetu hatujengi hizi nyumba za matofali. So huku kwetu ni za kupoma. So mi sitaki gharama mingi. Mwenye atajitolea kununua mabati, anything you can wish to buy, nitawekea namba hapo kwa screen, mtaiona. So guys, I think by the 16th January naenda home. Na nikienda home, nilikuwa naonelea tu tufanye hivi. Nisiende kukaa tu ati nakaa, alafu time ikifika ya kurudi nai tena nirudi. Hata watu kwa ground watanifikiria, "Kwani huyu jamaa anafanya nini Nairobi?" Na so guys, si mnaelewa tu kazi ya huku. Mtu yani kama, for example tuseme hivi, mshahara yako tuseme 10,000. Hapo nyumba inataka, chakula inataka. At the end of the day unapata hauna hata bob. Nimeenda kujaribu kufanya savings, haitoshi. Yaani unafanya hii unapata imetokea. Ni hiyo mshahara tu unaangalia, hakuna otherwise. So guys, na mimi nimeonelea, wacha nijieleze. Kama ungependa kunisaidia, nitashukuru. Kuna wenye watachukua hii negativity na kuna wenye watachukua hii video positively. In any way, hapo bado umenisaidia sana. So guys, ni aibu sana. Ni aibu. Ni venye machozi ya mwanaume haitoki haraka. Ni aibu. So guys, mimi nilikuwa naonelea hivi. Tusaidiane guys. Hii maisha ni kusaidiana. Na mimi ndio hiyo ndio imenileta huku kabisa. Singe shoot video nikienda job. Ningefika job niwaletee patanisho yenu, niwaletee content zenu za politics. Kutoka hapo full stop. Lakini leo nimeamua kujieleza. So, na kujieleza kwangu si kubaya. Ni vizuri. Unajua kuna mwenye anaona hapo sijui huyu jamaa anakaanga na views, huyu ni sonko, sijui nini. My friend, my brother, my sister. Hakuna kuomoka hapo.
Hii yani ni kumake jina ujulikane, lakini on the ground comedians we are in a deep poverty. Sasa mimi nilikuwa naomba hivi guys, mwenye atanisaidia tu, I will actually appreciate. Na kama huja subscribe kwa channel yetu ya hapa YouTube, TikTok ama Facebook, kindly consider to subscribe because hii mwaka nimepanga na come up na ma content kibao kibao. So guys, niko karibu kupiga kona hivi nipande, si eti gari inapanda ama nini. Mimi ni hustler my friend. Angalia ni mguu tu hii barabara, angalia venye nimenyoosha, kako straight na nimenyoosha, nikutembea tu na sina haraka. So guys, kindly nisitoke nje ya topic, na kuna mwenye atachukulia ati pesa nataka kukula. So hiyo safari, hiyo siku yenye naenda home, by then nita shoot video ya kwenda home, alafu nikifika ground nitaonyesha kwetu, nionyeshe kwa mom, yani ni ile familia yenye iko simple, haina maneno mingi, sijui iko na mapermanent hapa, hapana. Sisi tumezoea nyumba ya matope na si kupenda kwetu, ni kulingana na hali ya mfuko yako. So guys, nilikuwa na by the way, sawa. So guys, by the way, nahitaji msaada wenu, ndio hata ndio kitu ya maana imenileta huku hivi. Hata nikienda home mtu ujua aje unaenda kujenga, ujue sasa hata ukirudi town, ukienda nyumbani tuseme umepewa kalifu hapo ama ka off ka siku mbili tatu, unapata penye unaenda kuingia, penye unaenda kuweka kichwa, badala ya watu huko nyumbani sasa wanafikiria oh, huyu ni celeb, oh, hahitaji usaidizi, oh. Kila mtu anahitaji usaidizi kwa hii dunia. Hakuna mwenye hahitaji usaidizi. Hata matajiri, mtu ukilemewa, mpaka uhitaji usaidizi ya kupeleka hospitali. Yeah. So guys, mimi naomba tu usaidizi wenu. Bado nitarudi huku hivi. Na kama ungependa kunisaidia, nitakuwekea namba ya simu hapo. Unaweza tuma through M-Pesa. Na hii manduthi inapiga kelele. Unaweza tuma kwa M-Pesa, namba yangu ni 0701 124 810. Na bado nitawekea hapo kwa screen hapa chini. Na kama huja subscribe guys, remember to subscribe. Ni kijana wenu Gabu, ni kama sura imebadilika lakini mtaizoea as time goes by. Kwa sababu nataka kuanza tuseme kuweka sura yangu. So guys, ni kama ngoja hiyo nduthi ipite kwanza. So guys, kindly nahitaji msaada wenu. I will actually appreciate. Kuna wenye hawataniangusha, kuna wenye wanakubali na kazi yenye huwa nafanya. Ma content kibao hapo nitawachapia kama kawaida. Muendelee kuenjoy, mupunguze stress. Hii kitu, kuna hii ugonjwa sijui inaitwa aje. Hii ugonjwa ni kama inaenda kushika watu wengi. Depression. Mwanaume unatafuta lakini haijaitosha. Hiyo kitu inaniumiza sana. Yaani nasikianga ile tu mwanaume hatoangi machozi haraka. So tufanye hivi. If it's your first time to watch my video, kindly please remember to subscribe and turn on the notification bell so that you can be notified whenever we go live or we post. So guys, sina maneno mengi ya kuwapigia sijui barabara. Mimi si mwanasiasa, ni ile tu hali ya kujieleza. So guys, please subscribe, share this video, comment, kwa sababu hata hiyo mtakuwa mmenipea support yenu. So guys, wacha tumalizie hapa hivi, alafu next time I think tutaongea mob. Ni vile niko na speed ya kuingia kazini na time nayo imeenda, mnacheki hapo hivyo.
Time inaenda na kazi, unaelewa, ama kazi ya kubadilishana, hizi kazi za kubadilishana shift ni yako. So ni kung'ang'ana na life tu hivyo. So guys, please subscribe, share this video ifikie watu, share to your friends kama watu 10, alafu ndio tuone venye kutakuwa. Namba yangu pia nitaiweka hapo kwa screen kama hujaiona, kama hukuisikia. So alafu ndio tuone venye kutakuwa. Otherwise, let us meet on the next video guys. Ni patanisho, kama si patanisho ni politics, kama si politics tunataka tuvuke mpaka tufike Marekani. Stand ndio hii. Naelekea job na job huwa ndio natengenezea fida. So guys, let us meet on the next video.